Lakini hawa hawa warithi na rehema wameziomba na maombi wamefanya na kila kitu, yani mtu anakuambia maombi gani sijaomba, mfungo gani sijafunga, nimefunga 3 kavu, nimefunga 40, nimefunga 100, nimefunga, yani mtu anakuorodheshea na unaona kabisa ni kweli, anakwambia kabisa sadaka natoa, ninaishi maisha matakatifu. Alafu tukija kama hivi watumishi mkikutana sisi tunaambiwa sisi ni warithi pamoja na Kristo. Sasa ninarithi nini wakati Kristo ninajua hapitii ninachopitia?
Yes, ni swali zuri sana, nimelifurahia. Ni kwamba kwanza kabla hujaingia kushughulikia jambo, kushughulikia tatizo limetokea, lazima upate ufahamu au utafute kujua chanzo cha tatizo ni nini. Sawa, chanzo cha tatizo ni nini?
Na mtu analitafutaje? Chanzo anakitafutaje?
Yes. Sasa chanzo cha tatizo unaweza kukipata pale ambapo pengine kama una mtumishi mzuri, mchungaji wako ana ufahamu mzuri wa neno la Mungu.
Ndio.
Mtumishi anaweza kupata ule ufahamu wa kukusaidia wewe pale ambapo wewe utamweleza historia yake. Unapomweleza historia yake, yule mtumishi anaweza akatambua kwamba okay, tatizo hapa, chanzo cha hili jambo lako ni 1, 2, 3, 4. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, wewe mwenyewe mhusika, kwa sababu wewe mwenyewe unatakiwa kuwa nabii wa kwanza wa maisha yako.
Ndio.
Sawa. Mungu anasema na kila mtu. Sawa. Labda uwe hujaelewa au hujafahamu kwamba Mungu amesema. Mungu anasema na kila mtu.
Sawa.
Kwa hiyo wewe unaweza, unapoamua kufanya maombi ya dhati, kutafuta kujua kwamba ni nini hasa chanzo cha mateso yangu, lazima Roho Mtakatifu atakufunulia, iwe ni kwa sauti, kwa ndoto, kwa njia yoyote atakupa kujua kwamba bwana, wakati uko na miaka 12 kuna maneno fulani ulitamkiwa na shangazi yako, anakuletea ile picha ya ile tukio.
Ndio. Atasema na wewe. Ndio. Sawa sawa.
Sasa hicho ndio kinachokutesa leo.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo Mungu anasema na watu, lakini kwa ujumla wake tu ni kwamba mambo haya pia yanahitaji ufahamu. Sawa? Ya kama hivyo ambavyo amesema, watu wengi unakuta anakuambia nimeomba sana, nimefunga sana, lakini sioni.
Ndio.
Sawa, ukiona hivyo maana kuna mahali haujapapatia bado.
Kuna mahali hujapagusa, kuna kodi hujazigusa.
Kuna mahali haujapagusa. Unaweza kusema labda mimi nasumbuliwa labda na laana fulani, labda nilitamkiwa maneno fulani, lakini kumbe sio. Ni ile mizimu tu ya kwenu from the beginning kule inasumbua. Unaweza kuwa unapita kwenye mateso fulani, lakini kumbe baba yako alifanya mauaji fulani kule ya siri siri na hajawahi kugundulika na mtu yoyote.
Hajawahi kusema. Mpaka anakufa ni innocent.
Yeah. Kwa hiyo wewe hiyo ndo inakutesa. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana. Mtu akienda mbele zake kwa dhati lazima atafunuliwa. Lakini shida ni nini? Watu wengi hawafiki kwenye hicho kiwango kwa sababu watu wanapenda kufanya mambo nusu nusu.
Au juu juu.
Yaani hachukulii uzito wa tatizo alilonalo, na anatakiwa katika uzito wa tatizo hilo alilonalo, hatua ambayo anatakiwa ichukue iwe katika uzito ule ule.